Nyingine tena unakutana ndani ya Sokatrend na mbele ya kamera si mwingine ni mzee wa pasi milioni aka Simba Ulaya, kichwa cha kuku akibebi mzigo na Simba nyatiwi, au sio?
Yote kwa yote kwanza namshukuru sana.
Au nimeikosea hiyo?
Yote kwa yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant. Hiyo hawasemagi kichwa cha kuku kaka, wanasemaga kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Kwa hiyo yote kwa yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ametuwezesha tumekutana ndugu yangu, mzee wa pasi milioni hapa.
CEO mpya ndani ya klabu ya soka Simba ndio habari ya mjini ambayo ametambulishwa leo. Imani. Wana Simba mmempokea vipi CEO wenu mpya?
Nimefarijika, nimefurahi, naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Namshukuru sana mwekezaji wetu Mohamed Dewji, mwekezaji ambaye target yake na nia yake na malengo yake yameonyesha kabisa kwamba kweli ana mapenzi na mahaba ya dhati ya Simba Sports. Tumeona kadiri kila kukicha kuna vitu anavyotufanyia wana Simba. Imani Kajula ni mtu wa mpira, ni mtu wa watu, ni mwana Simba, ni mshabiki na vile vile ni mwanachama wa Simba Sports. Mpira anaujua kucheza na mpira anaujua kufuatilia. Na uwezo kaamini Clatous Chama Mwamba Lusaka, ambaye sasa hivi nimempa jina la mfalme wa Lusaka, ili katika pilika pilika za kuja Simba Sports yeye naye ni mmoja wapo. Imani Kajula katika watu walikuwa wanasema kwamba tujitahidi tufanye tufanyavyo, Chama tuwe naye, akiwa na Magoli jasusi wa usajili, naye alikuwa katika wale watu wa kulazimisha awepo naye huyu Clatous Chama. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi. Kwa hiyo hata nilipopata hizi taarifa nilifurahi mno, nilifurahi mno. Hata kuna rafiki yetu mmoja yuko London, mwana Simba kweli kweli, anaitwa Hussein Alalei, naye ni mtu wa mpira, naye alifarijika, alifurahi. Kwa siku zote anasema sio Babla sawa amejiuzuru. Babla Gonzalez ambaye mimi nilimpa jina la madigrii amejiuzuru. Kwa hiyo kwenye nafasi hii basi kama kuna uwezekano apatikane mtu ambaye mpira anauelewa vizuri naye, kweli Mungu ametujalia tumempata Imani Kajula Masters, Masters.
Masters baada ya madigrii.
Ma master yani kaka ma masters, yani ule, yani unajua bwana Mungu yupo, nimeyaona. Nachoambia siku zote, nachoambia wana Simba na watu wa mpira tuendelee kumpenda Mungu wetu, ndio haya anayotuonyesha. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi mno kakangu, tumepata fundi wa mpira. Hata kama labda kwa mfano eti wachezaji labda watakuwa labda watoshelezi kama vipi hivi, sio kashangaa hata naye pamoja kwamba sio na vile vile tukamsajili na akakiwasha vile vile kakangu, anajua.
Ni mwana Simba amejiridhisha, isije baadaye mkamkuta upande wa pili kama ilivyotokea kwa Senzo. Ni mwana Simba huyu.
Ndipo hapo kwa sisi kama wengine tunamfahamu vizuri, ni mwanachama mwenzetu, hata kwenye chaguzi mbalimbali tuko naye, kwenye habari za Simba tuko naye, hata kwenye masuala ya kispika naye tunakuaga naye. Ni mtu wa watu, haogopi vumbi, haogopi vumbi. Yuko vizuri, yuko faa. Kwa hiyo mimi kama mimi nimejiridhisha, hata viongozi wangu wamejiridhisha, na ndio maana unamuona tuko naye leo saa 7 mchana. Saa 7 mchana watu walivyotoka zao masjidi tu, kitu kinatangazwa Simba hapo. Tumefarijika, nimefurahi kakangu, nimeenjoy mno, nimefurahi.
Pasi milioni mechi mbili ambazo mlizicheza za ligi mnapata matokeo ya mwisho ile pale Dodoma mnapata matokeo, Beleke anaweka kambani. Mpaka sasa hivi pointi 53. Mko pale huku ikiwa mtani wenu amewazidi pointi 6. Kwanza mpaka sasa hivi una kipi cha kuzungumza kwa mechi hizi mbili ambazo mmetoka kushinda?
Kwanza yote kwa yote naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Tulikwenda Dodoma nikiwa na ndugu zangu wa kamati ya Roho Mbaya, nikiwa na Daudi Simba, nikiwa na vijana wetu wengine pale akina Kawia na kina Dumba. Tulienjoy, tulifurahi katika target yetu kubwa sana kufurahi baada ya kupata alama 3, na tulikwenda pale nia na mazumuni kupata alama 3. Kweli kikosi majeruhi walikuwa wengi, kadi za njano nyingi. Ukiangalia karibu nusu nzima wachezaji wengi walikuwa wale wa kikosi cha kwanza kuwepo, lakini nawashukuru sana wana Simba, hasa wale wa mkoa wa Dodoma.
Rafiki zangu wale kipenzi wakina Johnson Mbonea Josia na wenzake ndugu zake wakina Kisu pamoja na Michael. Nimefarijika mapokezi waliotupa Dodoma kwa kweli. Johnson Mbonea Josia kwa kweli ni mwana Simba kindakindaki. Na tulibahatika kuonana na diwani mtarajiwa Haji Msika, tuliona mapokezi yao. Niliona mheshimiwa mzee wetu wa Simba Sports Shangazi, tuliona mapokezi tuliopokelewa pale, jinsi hamasa na nini kuwatia nguvu wachezaji wetu. Kwa kweli nilifarijika mno. Target ni yeye na mazumuni kwenye ligi hii hasa raundi ya pili upate alama 3. Tulienjoy wana Simba, ndio hicho kilichotokea. Kwa hiyo michezo mingine inayokuja hapa mbele hii yote nikiwa kama balozi wa Grant, pasi na shaka yote, tukimweka Mungu wetu mbele, sina wasiwasi na imani tutapata matokeo mazuri tukakaa, kwa sababu timu itakuwa tayari isharudi yenyewe ya kikosi kile chenyewe cha kwanza. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote ndugu yangu, mzee wa pasi.
Unaonaje uwezo wa wachezaji wenu ambao mliwasajili kwenye kipindi cha dirisha dogo, Sawadogo, Beleke na Ntiba, kwenye mechi hizi ambazo tayari mmeshawaona wamecheza?
Ukija kwanza ukiangalia Saido, ukija ukiangalia Beleke, ukiwamwangalia Sawadogo, uchezaji wao ndani ya Simba unaweza kusema wako ndani ya timu kama miaka mingi ndani ya Simba Sports, kumbe tofauti kipindi kichache, lakini tumeona uchezaji wao. Kwa hiyo tumeenjoy, tumefurahi wana Simba. Kwa hiyo na imani kwa hizi mechi zinazokuja na wale Mungu akiwajalia tu asiwe na majeruhi, na imani tutafika mbali kakaangu. Sina wasiwasi na yote, yani yote tukimweka tu Mungu wetu mbele tu kakaangu.
Unaiona Simba kwenda kutoa ubingwa msimu huu?
Ndo maana yake nia na mazumuni yetu makubwa sana ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hilo sina wasiwasi, wachezaji wenyewe wana hali, wana moyo, na sio tu ubingwa hapa, si target yetu kubwa sana mpaka ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo kikosi ndo kama unavyokiona kwenye mashindano ya klabu bingwa, hamna mtu kakurukia mguu wa shingo mara mguu wa roho kule, achia moja mpe mwenzako, usiung'ang'anie so wako. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote, na imani tutapata matokeo kakangu mazuri. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa. Timu yangu naamini, benchi langu la ufundi naamini, viongozi wangu naamini. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote tu kakaangu.
Baada ya kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam, kocha anatangaza kwenda nyumbani kwao Brazil. Watu wakasema ama hii ni kitu gani tena inatokea? Mbona ghafla ghafla hivi Robertinho? Na wapo ambao walistuka kweli kweli, mashabiki wa Simba wakijua labda ndio tayari kashaenda hivyo. Hivi
Anachoambia tu wana Simba wenzangu, nikiwa kama mwanachama Simba Sports, wasiwe na wasiwasi na yote. Yule kocha bado tunaye sana kwa kikosi tulichokuwa nacho na uwezo kaamini. Yule mwalimu ndo katika wale walimu ambao wa Brazil ambao wanajulikana sana kwa ufundishaji wao wa mpira. Kwa hiyo sio na shaka na yote. Nafikiri watu hawaelewi kitu gani kilichompeleka kule, lakini nachowaambia wao sio na wasiwasi na wote. Mwalimu amekwenda anarudi. Tutakuwa naye, tutaendelea naye. Kuna mechi yetu tunacheza hapa kesho kutwa na Coastal Union hapo Lupaso. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, mwalimu anakuja na watamuona. Kwa hiyo nachoambia watu wana Simba hiyo wasio na wasiwasi na yote. Ama maneno mengine waachane nayo, kwa sababu mpira sio mdomo, mpira vitendo. Kwa hiyo sisi target yetu ni kufanya vitendo. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi na yote, nachoambia watulie kama namba moja. Viongozi wetu wako makini, wana weledi wale wa juu, wanajua kabisa sisi wana Simba tunataka nini. Sababu hata viongozi wetu nao wanataka maendeleo. Hakuna hata kiongozi mmoja wa Simba Sports anaotaka Simba irudi nyuma. Kwa hiyo viongozi wetu nao wanataka Simba iendelee. Kwa hiyo wao watulie, wasiwe na pressure na yote. Mimi mzee wa pasi milioni nawaambia na nawahakikishia kocha anarudi nikiwa kama balozi wa Grant Care.
unahisi kwa nini wengi mashabiki walistuka baada ya taarifa ile?
Unajua washamuona mwalimu mzuri, mwalimu kila mtu anamkubali. Kwa hiyo sasa akiondoka vile wengi wanakuwa hawaelewi wanaondoka, ameondoka kwa staili gani, lakini wakae waelewe yule kocha bado tupo naye, tuna mkataba naye wa miaka 2. Kwa hiyo wasiwe na pressure na yote. Mwekezaji wetu ni mtu makini sana, mwenye weledi wa hali ya juu, anajua hawatuamini kinachoendelea. Nia na mazumuni ya dhati mwalimu wetu sio kwamba amekwenda tu Brazil kimasala masala, amekwenda kwa malengo maalum kwa ajili ya kuja kuisaidia Simba Sports. Kwa hiyo wao wasiwe na wasiwasi na yote. Kocha anarudi na anarudi safari kamili gado. Anarudi kwa nia na mazumuni ya kuendelea kuipeperusha bendera yetu Ya Tanzania yetu na ya Simba Sports. Kwa hiyo wasio na wasiwasi wa aina yoyote. Yule bonge moja wa mwalimu, wasio na pressure na yote. Nachoambia wana Simba wenzangu wote kwa ujumla.
Wanakwambia eti na Chama hawaendi, mambo hayaendi kati ya Robertinho na Chama.
Hapana, hiyo mimi sielewi hiyo, sielewi na sitosadiki na sitoamini. Yule mwalimu wa mpira, Chama ni mtu wa mpira na Chama kama Chama namuelewa vizuri kabisa yule mwalimu, lengo lake na nia ya mazumuni ni nini. Clatous Chama mfalme wa Lusaka anaelewa. Kwa hiyo hakuna lolote ambalo labda lina wale katika kusigana, hakuna kitu kama hicho. Wao wote wamoja, benchi letu la ufundi liko moja, viongozi wetu wako pamoja, wachezaji wetu wote wako pamoja. Sisi wenyewe wanachama wenyewe wa Simba Sports tuko pamoja na mashabiki wa Simba, nachoomba wawe pamoja. Slogan yetu waliotuachia wazee wetu ni Simba nguvu moja. Kwa hiyo Simba ni nguvu moja, wasio na wasiwasi na wote kakaangu.